Bible inatuambia the people that will ascend into the mountain of the Lord, these are the people with pure heart. Hallelujah. The people with clean hearts. Hallelujah. And the people who does not lift up his soul to an idol or swear by what is false. Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea kutoka hapo. We said that if what gives you power for ascension, number one is purity, and then tukasema hiyo ingine ni tukasema ni humility. Praise the name of the Lord. If you want to stay in power, you must be a humble man. Ukikuwa wewe ni mtu wa kiburi, Mungu akikutumia tu kidogo hivi, ukiona watu wa umehubiri and people have paid attention to you, unaanza kusema hasa mimi ndo ule. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndo ule watu wananisikizanga. Oh, unijui. When I step in that pulpit, Pastor Mike hata hakuna kitu anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. People are going to listen to me. I am a man of influence. Praise the name of the Lord. That is pride. Hallelujah. And pride comes before a fall. You are going to fall down. A man that is humble before God, that man is exalted. Hallelujah. Mungu anashusha wenye kiburi, anainua wale ambao ni wananyenyekea. Hallelujah. Ungetaka gani katika maisha yako? Kama ungetaka kuinuliwa na Mungu, basi wacha nikwambie, lazima you must embrace humility. Hallelujah. You must embrace humility. You see, our bishop taught us here the difference between humility, meekness and all those things. Bwana Yesu asifiwe. Si alitufunza hizo vitu? Alitufunza na akatuambia kwamba ukiambiwa, kama tuseme nimekwambia mimi kama mchungaji nikwambie songa mbele ukae hapa kwa hii kiti, na wewe ukatae useme mi nataka ukaa huko nyuma, hiyo ni arrogance, hiyo sio humility. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. It is true. Hiyo sio humility, hiyo ni arrogance. Are we together? So you must know, lazima ujue ya kwamba kuna tofauti. Bwana Yesu asifiwe. So siku ya leo wacha tuweze kuendelea na tuzidi kuangalia katika hii topic ascension. Ascension. Tulisema ya kwamba tunataka Mungu atusaidie kabisa. We want to be men who can ascend. Bwana Yesu asifiwe. So we have said that wale ambao wanaingia, we are looking from the book of Psalms chapter 24 verse 3, 4 and 5. Wacha tupate the last verse, verse 5. Verse 5 inasema, he will receive blessing from the Lord and vindication from God his Savior. Hallelujah. When this person is going to walk with pure heart, when this person is going to walk before the Lord with clean hands, Biblia inasema ya kwamba he will receive blessings from the Lord and vindication. He will be vindicated. Bwana Yesu asifiwe. Huyu atakumbukwa, haleluya. Atainuliwa tena, atapatiwa nafasi nyingine ya kwenda mbele. Kama kuna vitu zilikuwa zifanyi kazi katika maisha yake, Mungu atamsaidia, atamuinua tena. Bwana Yesu asifiwe. He will be vindicated by God himself. Mungu ataweza kumkumbuka. So wacha tuweze kuangalia what gives you power for ascension. Number three. Number three, let us look at the book of Proverbs chapter 24, verse 3 to 4. Proverbs chapter 24, verse 3 to 4. Amen. Proverbs chapter 23, 24, verse 3 to 4. But by wisdom a house is built, and through understanding it is established. Amen. Verse 4. Through knowledge its rooms are filled with rare and beautiful treasures. May the Lord bless the reading of his word. Amen. Bible inatuambia ya kwamba that through wisdom a house is built. Hallelujah.
You can build a house through wisdom. So what is the next thing that can give you power for ascension is wisdom. Hallelujah. Everybody say wisdom. Wisdom is essential. Wisdom is very important in your life. You need wisdom. Bwana Yesu asifiwe. And there are different places, ama different areas where you need wisdom. In different areas where you need wisdom, number one is you need wisdom before men. Hallelujah. You need to know how to live with people. Ujue kuishi na watu. People are of different calibers. Bwana asifiwe sana. In this place we have fathers. In this place we have youth. The way I live with youths is not the way I live with the fathers. Bwana Yesu asifiwe. The way I interact when I'm talking to the youths is not the way I interact with our mothers here. There is a wisdom that you need for you to interact with the elders. Hallelujah. There is a wisdom that you need in your life for you to interact with your father or either with your biological father or your spiritual father. There is a wisdom that you need for you to interact with him or her. Bwana Yesu asifiwe. There is a wisdom that you need for you to interact with a young person. You will not interact with the youths the same way you are interacting with your father. Hallelujah. You will not interact with an opposite gender the way you are interacting with a person of the same gender as you are. Bwana Yesu asifiwe. You need a lot of wisdom. That is where many people have fallen and they have opened doors for the devil. Hallelujah. Because of lack of wisdom. Wisdom is needed in every step of your life. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Bible inatuambia ya kwamba that through knowledge, through wisdom, a house is built. Through knowledge, its rooms are filled with rare and beautiful treasures. Hallelujah. You are not going to build anything if you will not have wisdom. Bwana Yesu asifiwe. You will not be able to build your career. You will not be able to build your ministry. Hallelujah. You will not be able to build anything in your life. You will not even be able to build relationships. Good and strong relationships are built with wisdom. Bwana Yesu asifiwe. You need wisdom in every area of your life. Usikatae useme ya kwamba I'm just good, I'm just okay. You need wisdom in every area of your life. How you are going to interact with businessmen is not how you interact with the members of the church. Bwana Yesu asifiwe. Is it true? Nasema ukweli ama nasema uongo? No, you are not, hautoki katika njia za Mungu, lakini mazungumzo yako na wao, it is not the same. Bwana Yesu asifiwe. You are in a very different environment. You are speaking very different language, lakini again in the will of God. Bwana Yesu asifiwe. So lazima ujue uko wapi. Tumia wisdom kuzungumza na watu wa mahali ambapo uko. Usizungumze tu na watu anyhowly. Bwana Yesu asifiwe. Usiinteract tu na watu anyhowly. Amen. Have a lot of wisdom. Wisdom is needed everywhere you go. When the boss ambaye ako juu yako, you need a lot of wisdom to interact with them. That boss is not the same colleague ambaye anafanyanga the opposite desk mahali unafanya. Bwana Yesu asifiwe. That is a very different person. Amen. So we need a lot of wisdom in our lives. The next ingine mahali ambapo you need wisdom. You need wisdom with the resources. Bwana Yesu asifiwe. Hapa sasa ndiyo shida. Na hapa ndipo watu wa ulimwengu wanatushinda. Wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wisdom with resources. Discipline with resources. Unapata ya kwamba in Christianity it is not there. You give a person 1,000 right now. Hallelujah.
He doesn't have any thought kama Mungu anaweza kusema anything through that 1,000. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Let me teach you something. When you read the book of, as you look in the book of 2 Corinthians, if you can open with me the book of 2 Corinthians, verse 9 and verse, chapter 9 and verse number 10. The Bible speaks about a seed. Bwana Yesu asifiwe. You see, there is a seed, there is a difference between a seed and a bread. Hallelujah. Kuna wakati Mungu atakupatia, when God will give you money, kuna wakati Mungu atakupatia pesa, that money you are supposed to plant a seed with it. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna pesa ambazo you are supposed to use them for bread. There is a difference. There are people who have eaten their seeds. The seed that was supposed to cater for generations and generations to come, they have eaten their seeds. Bwana Yesu asifiwe. We need a lot of wisdom on how we handle resources. The Bible says, now he who supplies seed to the sower and bread for food. Hapo kuna vitu mbili. Bwana Yesu asifiwe. He supplies both the two. Mungu ana supply katika maisha yako. Acha nikwambie, you have received the seed and you have received the bread. Every wengine we do not know if you have received or not. Bwana Yesu asifiwe. Lakini umepokea. Mungu hawezi kaa bila kupatia, hawezi kaa bila kupatia mbegu. Akikupatia mbegu, anatarajia hiyo mbegu imee. Bwana Yesu asifiwe. Anatarajia hiyo mbegu ilete mavuno. Are we together? Hiyo sio ya kukula. Kuna watu wengi wamekula mbegu zao kama Esau. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Esau alikula mbegu yake. He sold his birthright. Akapatiwa a plate of lentils na mkate. Bwana Yesu asifiwe. He sold his birthright. There are people who have sold their birthright. They have sold, they have eaten their seeds. Hiyo seed ilikuwa ivune, ilete mavuno katika maisha yako, lakini umekula mbegu. Na acha nikwambie, usidhani ati unagoja ati upate 1 million ndio ujue hii ndio mbegu. Sasa naweza kuweka biashara. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza hata kupatia pesa kidogo, hiyo ni mbegu. From today, anytime you receive a certain amount of money, jiulize, hii pesa nahitaji kufanya nayo nini? Bwana Yesu asifiwe. Usikule mbegu ambayo ulikuwa unafaa upande ikuletee mkate na ipatie wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ukikula hiyo, that time it will not be resourceful. Bwana Yesu asifiwe. Are we together? Are you learning something? Kuna kitu ambayo inaitwa mbegu na kuna mkate. Na kila mtu in your life you have received them. Bwana Yesu asifiwe. That is why the Bible says that time and chance happens to them all. Do you know what it means? Every time God have released a seed in your life, maybe your seed ulikuwa unafaa ulete kwa madhabahu ili ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi ati seed tu inafaa iletwe kwa madhabahu, hapana. Kuna seed pia utapatiwa uambiwe hii ni ya biashara, panua hiyo biashara yako. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hii tumia mzazi wako ukakula hiyo seed. What is going to happen in your life? You're not going to receive anything. That seed was supposed to bring a harvest. It was supposed to bring 60. It was supposed to bring 80%. It was supposed to bring 100%. Lakini ukakula. Ikiwa 1% ukakula. So, kama it was supposed to bring 100, 99% imepotea. Bwana Yesu asifiwe. Are we together? Are we together? So, we need wisdom to manage resources. As I am speaking to you, I am also speaking to myself. Hallelujah.
We need wisdom to manage resources. Not every salary ambayo Mungu anakupatia ni ya kukula. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uelewe na ujue ya kwamba sio kila kitu Mungu anakupatia ni ya kukula. Kuna zingine Mungu anataka you may invest. Hallelujah. Kuna zingine ambazo Mungu anakuambia hii tumia kwa hii njia. How are you going to know the will of God? You will know the will of God by drawing closer to God. Hallelujah. Muulize God, what do you want me to do with this money? Hii pesa sikuwa natarajia. Ushaipata hata pesa huko unatarajia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo wakati unafurahi yangu unasema leo ni nyama nusu. Bwana Yesu asifiwe. Leo lazima tupige sherehe kwangu. Hallelujah. Yaani hata ufikiri, unaweza kumuuliza Mungu, what is happening here? Kwa nini umenipea hii pesa? Bwana Yesu asifiwe. Sisemi ukuwe mstingy kwa nyumba, hapana. Nasema taka kujua Mungu anataka nini. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kupatia kitu na hiyo kitu ikufungulie milango yako forever. Forever. One seed. You see, seed ina represent life. Bwana Yesu asifiwe. If you have been struggling financially, Mungu anaweza kupatia seed moja hivi. Seed ina represent life. Imalize mashida zako forever. Bwana Yesu asifiwe. One seed hivi, hata si mingi. Maybe hata ni 1000. Ukaanza tu nayo biashara kidogo hivi. Bwana Yesu asifiwe. So brethren, let us be wise in handling resources. It is very, very important. One of the ways that God wants us to be, tuweze kumakinika, tunahitaji tumakinike in wisdom. Bwana Yesu asifiwe. Ukimakinika in wisdom, I want to tell you ya kwamba you are pleasing the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Are we together? Tuko pamoja kabisa. Tumesema ya kwamba in wisdom, have wisdom before men. Number 2, tumesema have wisdom with resources. And then najaribu kukimbia. Having wisdom with resources. Kuna resources ambazo ni spiritual gifts. Bwana Yesu asifiwe. Those are resources. A gift that God have given you is a resource. Usiseme ati lazima upate pesa ndio useme mimi ni tajiri. Hallelujah. Whatever God have given you, the talent that God have given you, that is a resource. Bwana Yesu asifiwe. That is a source of wealth. You can use it. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi ambao when they receive, they have been anointed to do something. They have been anointed to do business. They don't even take time. They don't give themselves to learning. Bwana Yesu asifiwe. You see, nimekuja kugundua kitu moja. God will anoint you. God have anointed a lot of men. There are a lot of men who are even here. They have been anointed by God. But that anointing is dormant. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kenye Mungu anagoja? Mungu anagoja uinuke. And Mungu anagoja ukuwe disciplined. When I came here, I am a preacher, but I had to prepare myself. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Sijakuja nikasimama tu hapa ati roho ashuke. Roho ako ndani yangu. Bwana asifiwe sana. Lakini akiwa ndani yangu, I have to prepare myself and come before you when I'm prepared. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. There are those times that I even feel that I'm not even prepared well. Bwana asifiwe. Lakini I have prepared. So hiyo does not negate ya kwamba I am not anointed. I am anointed, lakini there is my part to play in this anointing. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kazi yako ya kufanya katika ile anointing ambayo iko juu yako. Usichukulie mambo tu hivi hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kama you have been anointed to do business, Mungu hatashuka chini akwambie tafuta mentors ambao who are going to mentor you in business. Mungu hatashuka chini akwambie ya kwamba sasa tafuta strategies na ideas za business. God is waiting for you to do that. He have given you 5 senses to do that. Bwana Yesu asifiwe. Are we together? Tuko pamoja wapendwa. Ukiitwa mahali, Mungu anatarajia ya kwamba hapo penye amekuita, hiyo anointing iko juu yako. Hata favor inaweza kuwa iko juu yako. Grace ya Mungu inaweza kuwa iko juu yako. Lakini kuna pati yako ya kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Usichukulie vitu hivi hivi. You are unskilled. You don't want to do things in the right way. Vitu zako zote unafanya with a lot of, and there is no excellence. Bwana asifiwe sana. We want to be excellent in every area of our life. Praise the name of the Lord. So, when you are anointed, when you have a gift, if kama hivyo venye Usain Bolt alikuwa anakimbia, if kama he could not have, alikuwa anasema ya kwamba he practiced, I heard that, sijui he practiced how many years. Alikuwa anasema I practiced sijui for how many years to run for seconds. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hiyo relay inakuangwa nini? Hiyo nini? Sprint inakuangwa ni seconds. Bwana asifiwe. Alikuwa anasema I practiced for years to run for seconds. Ukiona watu ambao who are doing things, it is because they are disciplined. And that is why I'm saying that we should take care. The people of the world wanakaa ni kama wanainuka, ni kwa sababu sisi tuna negate hiyo side ya kwamba hata kama we have anointing, tunajua lazima tuweze we must present ourselves well. Bwana Yesu asifiwe. Are we together? Am I speaking to somebody? Are you being blessed? Bwana Yesu asifiwe. Tunabarikiwa. Yes. Kuna mahali petu lazima tufanye kazi. Hiyo ingine ya tatu ambayo tunataka kuangalia ni taking in wisdom, taking strategic decisions according to seasons. Bwana asifiwe sana. Niliwaambia we need wisdom before men. We need wisdom to manage resources. Bwana asifiwe sana. Na hii ingine, we need wisdom in the area of taking strategic decision according to seasons. Seasons will come and go. Bwana asifiwe sana. Seasons will come and go. And do you know, I don't know, I actually have never understood why people compete. Because people are in different seasons. Bwana asifiwe sana. The season that you are in today is not the season that Mzee Thuku ambaye ako hapa. Bwana asifiwe sana. Mzee Thuku ako kwa season nyingine. So what happens? What happened is for Mzee Thuku to know the season that he is in. And when he knows the season ambayo yuko, he put strategic decisions za kumanage hiyo season ambayo Mungu amemweka. Bwana Yesu asifiwe. Otherwise season yako itakuja na ipite kama haujui. Bwana asifiwe sana. Na hata ukijua hii ni season yangu ya kufanya hivi, kama hautafanya hivyo, hiyo season itapita. Praise the name of the Lord. We have said time and about the sons of Issachar. Bible inasema ya kwamba in the book of First Chronicles chapter 12 verse 32. First Chronicles chapter 12 verse 32 inasema ya kwamba they knew times and seasons. Bwana asifiwe sana. Walikuwa wanaangalia nchi mzima hivi. Wanakuja wanaambia kama ni David anasema season yetu ni hii. Bwana asifiwe sana. Hii ndio season yetu. Ni kama hiyo time ya corona. The advisors of the president at that time it was Uhuru Kenyatta.
The advisors of the president lazima wangeangalia zile seasons zenye Kenya iko. Bwana asifiwe sana. There are people who are depressed kwa sababu ya kuachishwa kazi, waliachishwa kazi tu hivyo. Bwana asifiwe sana. So kuna watu walikuja na strategies na wakajua as a nation tuko kwa hii season. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wengi hata wakaingia in counseling na wakaanza kucancel watu bure na wakasaidia watu wengi sana. Lazima tujuange, lazima wewe ni wajibu wako wewe kujua niko kwa season gani saa hii. Kama uko kwa season ya kwamba Mungu anataka uolewe ama uoe, usikubali hiyo season ipite. Hujui itakuja lini, siku gani. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Are we together? If kama uko kwa season ya kwamba God want you to enter into the corporate world na uanze kupata experience, that is the time you will know. Hallelujah. Hiyo wakati utaingia in the corporate world, wale ma jobless partners wako wote wa kitambo ni wazuri na si ati utawalenga kwa sababu umepata kazi. You are not going to leave them because you've gotten a job. Bwana asifiwe sana. Lakini when those people are partying and doing all those kinds of things, whether you should be reading, you should be seeking for experience. You should be looking for skills. Ukisikia training iko sijui wapi, unaenda huko. Hallelujah. Because your season is different. And people are in different seasons. Hallelujah. Are we together? Watu unapata wako in different seasons. Na usipojua season yako, mimi kuna season nilijua hii ni season yangu ya kutafuta Mungu. Bwana asifiwe sana. There are people who are in the season of seeking God. Mungu anafungua hiyo platform hivi to seek him. Lakini that is the time you are eating 5 meals a day. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. You are selling your birthright like Esau. Do you know that is selling a birthright? Mungu amekupatia, it is an opportunity for you to stay in the presence, to seek the face of God. Lakini you do not have time for God. You should know this is the time. Hii ni wakati wangu wa kuomba na kufunga. Wakati utakuja utakuwa busy. You will seek for that time. You will not see it. Hallelujah. Hallelujah. Seasons passes and they will continue to pass. If you will not know this is my season, my brother, hiyo season itakupita hivyo. Wakati utaingia the other side, you will be desiring to go back on that time. Bwana asifiwe sana. On that time when you are idle but did nothing, you will be desiring to go there. Because you need a lot of time maybe to study. You need a lot of time to pray. Hallelujah. You need a lot of time to do things in your life. Lakini there will be no time. Praise the name of the Lord. Seasons are very important. The Bible says in the book of Ecclesiastes chapter 3 and verse number 1. Tukimaliza hiyo story ya season, tukimalizia hapo, inasema ya kwamba Ecclesiastes chapter 3 verse 1, taka tumalizie hapo, inazungumzia kuhusu time and seasons. Bwana asifiwe sana. Nasema there is time for everything. Praise the name of the Lord. There is time for everything. There is time for you to do a certain thing. There is time for everything. So tonight nikiwa nimefika hapo, nataka ujiulize, which season am I right now? Ascension does not just come. Bwana asifiwe sana. If you want to ascend, God want you to Mungu anataka ukue aligned. Bwana asifiwe sana. Ukue, God is so orderly. God is so orderly. You hear how the angels behave themselves in heaven. Praise the name of the Lord. Utasikia ati malaika moja ati anaruka na all of them when they are bowing before the Lord, they bow before him. Hallelujah. When they raise their faces, Then they are looking at God. They see another different nini glory that they didn't see wakati walikuwa wanainama hivi. That is why they are always saying, holy, holy is thou. Wakiinama hivi, wakiinuka, wanaona another holiness. Wacha ile yenye wameona wakiinama. Hallelujah. They see another one. That is why they never get tired. Because whatever they will see every time when they bow down, when they are raising their faces, they see another glory. They see another holiness. Hallelujah. Because God, Mungu, that's why you never define God. Unaweza kujiuliza Mungu utukufu wake kwani uko namna gani? If even right now the angels are still bowing. Bwana asifiwe sana. Mungu utukufu wake uko namna gani? We will see it wakati tutafika kule mbinguni. Hapa tunaonyeshwa tu kidogo. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Lakini when we go to heaven, we'll see. So God is orderly. Everything that is happening in heaven is orderly. God wants you to be orderly. Praise the name of the Lord. When you are sent to him in the mountains, when you are going, when you are standing in the holy place, ye see a person who is excellent in his ways. Bwana asifiwe sana. Can we just bow our heads before the Lord? You just tell the Lord something. I have talked a lot about a lot of things, and you can just pick one that you feel this is where I need intervention. If it is for you to put strategic decisions in the seasons that God is bringing in your life, can you tell God, give me wisdom? If it is in resources, hebu mwambie Mungu, help me that I'm not going to lose opportunities when they come into my life. I am not going to eat the seed that is supposed to raise generations and generations. Can you just go before the Lord? If you are saying, I need God to make me right, let me be able to relate with people well. People of different areas, people of different calibers. We have elders, we have young people, we have women amongst us, women of faith who can release faith in your life. Tell God, help me that I may be able, that I become a blessing to the people that I'm walking with. Bwana nisaidie siku ya leo. Hebu mzungumzie Mungu, mwambie Bwana nisaidie, nipatie neema ili Bwana nimakinike katika mahali ambapo niko, mahali umeniita kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa neema yako. Asante Bwana kwa ukuu wako. Asante Bwana kwa baraka zako. Tunakushukuru na tunakuinua kwa jina la Yesu. Tumeomba na hata tumeamini. Amen. Amen. Hallelujah. Hebu mpigie Yesu makofi kama umebarikiwa.
Asante, tumpigie mtumishi wa Bwana makofi. Ni neno ambalo limekuja kwa wakati ambao unaofaa.